Bongo Trendy TV.
Na DMK ni promoter mkubwa kibongo bongo na promoter ambaye anaandaa matamasha makubwa wasanii kutoka Nigeria wapi na wapi. Brother DMK, long time kidogo bro.
No man, long time. Yeah.
Poa.
Uko poa tu, vipi wewe? Uko fresh?
Bwana, nimefurahi kuona tumezichanua sasa uchebe, tumeziachia, tumebadilisha muonekano.
Sawa sawa.
Sasa watu wa entertainment lazima tubadilike bwana, tunajua soko linaenda hivi.
Yes.
Unaonaje nowadays soko letu kule international linazidi ku grow, maana tunaona Nigeria wanazidi ku grow.
Soko letu linazidi kukua, kama nilivyosema kwamba nafikiri mara ya mwisho tulifanya interview nikakwambia kwamba soko letu linatanuka na nyinyi wenyewe mtajionea kwamba soko letu linatanuka. Nafikiri you can see now, unaona wasanii wanapiga show kubwa kubwa kwenye venue kubwa, wanapiga show kwenye na watu wanajitokeza wanakuwa ni watu wa aina tofauti na Tanzania. Kwa hiyo muziki unakuwa. Yes.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana especially zile show za Uturuki, wanasema wasanii wengi wanafanya show kwenye maklabu, kwenye mabaa. Ukweli uko vipi?
Nafikiri show ya club inaonekana na show ya bar inaonekana. Sasa lakini mara nyingi unakuta Watanzania wao wanapenda kuponda tu. Umeona, kwa sababu show za clubs, nafikiri wasanii wote wanafanya show za club. Hata kina Drake wanafanya show za kwenye clubs. Na show za kwenye club huwa zinakuwa ni tofauti. Unajua kuna zile zinaitwa club appearance, lakini Watanzania wao wanashindwa kutofautisha. Kuna msanii ameenda kwenye club akapiga show, wanasema kwamba oh, ile ilikuwa labda ameenda kupiga show bla bla bla. Lakini nyingine unakuta ni club appearance tu. Lakini club appearance, msanii akishafika kwenye club pale, mara nyingi unakuta lazima ataimba kidogo nyimbo mbili tatu. Sasa kwa Tanzania wenyewe akishaona vile wanajua kwamba ilikuwa ni full performance. Yeah, lakini show za club zipo. Nafikiri nimeshaona mara kibao. Kuna clubs nyingi, kuna night club ambazo zina capacity ya kubeba show nzima.
Maana tulizua gumzo baada ya Diamond kwenda kule Uturuki, watu wakasema mbona mperform katika club, nini msanii mkubwa anatuaminisha hivyo?
Yes.
So hapo Watanzania tukashapata jibu kwamba kumbe hata wakina Jay-Z wanafanya show katika club.
Of course, kina Jay-Z wanafanya show kwenye club.
Pia kumekuwa kuna mambo mengi sana juu ya show kama za msanii Diamond nchini Marekani, nchini Europe. Tumeona safari ya ongozani na DMK, watu wanauliza kulikoni, why DMK yuko naye tena?
No, unajua watu wanashindwa kuelewa kwamba mimi kama mimi, I have partners. Sawa. Tuna partners, niko na partners wengi tu ambao niko nao na nafanya nao kazi. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba lazima kila mahali na mimi nifanyeje niende. Unaona bana, kwa sababu kwenye timu yetu sisi tuko watu watatu. Kwa hiyo kuna times tunakuwa wote watatu na kuna times tunakuwa maybe wawili na kuna time anakuwa mmoja. Lakini yote hiyo inategemea tu. Yote hiyo inategemea tu. Kwa mfano show nyingi, nafikiri hata ukiangalia unakuta zile show mimi sipo, lakini umeona nimezipromote. Kwa hiyo nimezipromote kwa sababu ninahusika kwa namna moja au nyingine. Siwezi kupromote kitu ambacho sihusiki. Yes.
Lakini kumekuwa bado kuna maswali mengi. DMK anafanya kazi, lakini why Diamond? Because anampay vizuri.
Hapana, unajua watu wanakosea. Sio kwamba msanii ndo anachagua mtu wa kufanya naye kazi. Sijui umenielewa. Ni kwamba mimi au sisi kama promoters ndio tunachagua tufanye kazi na nani. Sasa mara nyingi unakuta kwamba tunafanya kazi na mtu ambaye demand yake ipo. Unaona sio? Huwezi tu kaamua tu kwamba leo unamchukua msanii fulani nampeleka hata kama demand yake haipo. Unakuwa unafanya nini? Matokeo yake ndio yale wataonekana watu wawili kwenye show, alafu watu nyia wao mtaongea tena. Watu wawili tu walikuwepo, wamepiga show sebleni, sijui amefanya nini. Kwa hiyo unachukua msanii ambaye ana demand, msanii ambaye watu wanamhitaji kutaka kumuona kwa kipindi hicho, ndio unayefanya naye kazi. Kwa mara nyingi inatokea tu kwamba unakuta kwamba msanii ambaye watu wengi wanataka kumuona kwa kipindi hicho anakuwa ni yeye, ndio maana unakuta tunakuwa tunafanya naye show kwa muda mwingi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Diamond ndio msanii ambaye demand yake inahitajika sana katika promotion zako.
Yes, internationally, Diamond ni msanii ambaye anajulikana sana ki-international kwa wasanii wa Tanzania. Sio kwamba na wengine hawajulikani, wanajulikana, lakini yeye anajulikana zaidi. Nafikiri hiyo sio siri. Ukimsikia mtu anabisha, anabisha tu kwa sababu anataka kubisha. Lakini Diamond ni msanii ambaye anajulikana sana nje ya Tanzania kwa wasanii wa Tanzania. Ingawa na wengine pia wanajulikana, ila yeye ni zaidi. Yes.
Okay, sawa. Hapo hapo kuna swali moja. Wa Nigeria hata kama wakiwa ni wadogo, tunaona kina CK wamekuja juzi. CK na Diamond, Diamond ni mkubwa kuliko kweli. Lakini tunaona kina CK wana platform kubwa na wanalipa mapesa makubwa. Kumekuwa kwamba why Diamond aendi Allianz Arena kufanya vile mashow makubwa? Tuambie, Diamond hana uwezo wa kujaza kweli arena?
Siwezi nikasema kwamba uwezo huo anao au hana, ila kwa sasa hivi nikiangalia show zake anazozifanya nafikiri hata nyinyi mnaona, anapata watu wengi kuliko ilivyokuwa zamani. Excuse me.
Alafu wasanii kama wana Nigeria kwa mfano, wasanii wa Nigeria wana platform kubwa kwa sababu jambo la kwanza mziki wao umepenya zaidi international kuliko mziki wetu. Alafu pia vile vile kwa nchi kama zile kwa mfano UK pamoja na Marekani au na wapi, wa Nigeria ni wengi sana, wao kama wao ni wengi sana kuliko wa Tanzania. Kwa wa Nigeria kama wa Nigeria tu wanaweza wakaijaza ile O2 Arena bila hata kupata mataifa ya watu wengine, bila hata Mtanzania kwenda, Mkameruni kwenda, au bila hata mzungu kwenda pale. Wao kama wao wanaweza wakajaza O2 Arena. Kwa hiyo wako wengi nje ya nchi yao. Lakini sisi tuko wachache. Kwa wao kama wao tu wanaweza wakajaza. Sisi tuko wachache, tuko wachache sana. Watanzania sio wengi sana nje ya Tanzania. Kama Marekani kwa mfano au Europe au wapi, Watanzania sio wengi kama vile wa Nigeria walivyo. Yeah.
Tutolee utata bwana. Kuna watu wanasema kwamba Rayvanny ni msanii mkubwa hivi sasa kuliko Diamond kwa sababu Ray anatuza BET, ameperform MTV, MTV Mama, amefanya collaboration na Maluma. We promoter, unafahamu nani msanii mkubwa ambaye nikitia bidhaa yangu hapa inatuletea kwako wewe, kwa unavyoangalia Diamond na Rayvanny, nani ni msanii mkubwa kwa level international kule nchi za nje?
Ukiniuliza mimi swali kama hilo sasa, sijui hao wanaosema kwamba kubwa fulani mdogo, sijui wanaangalia vigezo gani.
Kwa sababu ya tuzo labda Ray anatuzwa.
Ingekuwa kwamba kuangalia tuzo ndio ukubwa, basi kuna wasanii wengi sana wangekuwa ni wakubwa sana huko Marekani kuliko wasanii wengine. Mimi nafikiri kwamba kupata tuzo kunatokana na ile kwamba kwa kipindi kile, kwa mfano wewe unaweza kuwa ni msanii mkubwa, mimi msanii mdogo, lakini kwa kipindi hiki nimetoa wimbo ambao umeweza kupenya zaidi kuliko wewe kwa mwaka huu au kwa mwaka huu, au sio? Kwa sababu zile tuzo haziangalii kwamba msanii mkubwa ni nani ndio tumpe tuzo. Tuzo haziangalii hivyo. Tuzo zinaangalia wimbo au labda album ya kipindi kile, kwamba album bora au wimbo bora kwa kipindi kile, ndio tuzo zinaangalia hivyo. Haziangalii kwamba nani mkubwa nani mdogo. Kwa msanii kuwa na tuzo haimaanishi kwamba yeye ni mkubwa kuliko mwingine. Ila kujibu swali lako kwamba nani mkubwa nani mdogo, hapo kwa kweli siwezi kujua, kwa sababu at the end of the day ni kwamba tuna vitu vingi sana vinaweza kuviangalia, kuangalia ukubwa wa msanii, sio tuzo peke yake. Unaweza kuwa una tuzo bado ukawa mdogo, au sio bana? Kuna vitu vingi sana vya kuangalia, kuna streams, kuna record sales, kuna number of shows maybe, au kuna kama hivyo tuzo, au sio, kuna ushawishi wako wewe kama msanii. Kuna vitu vingi sana vya kuangalia vya ili kuweza kusema kwamba msanii mkubwa kuliko msanii mwingine, sio tuzo peke yake. Yeah.
DMK, maswali yangu matatu ya mwisho, najua time inaenda. Kwa nini ile haya matatu? Nikiuliza ile hapa nabakia mawili. Wewe ni promoter, unafahamu muziki wa Afrika kinaga ubaga. Hivi kwa nini wabongo akifanya collaboration na msanii wa Nigeria, yule mbongo lazima ataipost ile ngoma, ataipromote? Lakini wa Nigeria wenzetu hata kufanya naye collaboration, tumeona Diome, ule Goldie amefanya kazi na Diamond lakini hajashare kabisa. Unafikiri kwa nini wasanii wa Nigeria waga wapendi kushare kazi za kibongo?
Wako selfish tu, it's just selfishness. Basi, kwa sababu kama hivyo nilivyosema kwamba wao labda wanajijua kwamba wana platform kubwa, wana platform kubwa kwa sababu Nigeria wenyewe wapo wengi. Nigeria, nchi ya Nigeria pekee yake ina like 200 million people, watu zaidi ya milioni 200. Sisi tuna milioni 55 sijui ama hivi 60. Sensa ndio inakuja, tutajua tuko wangapi. Kwa hiyo wao wako wengi, kwa hiyo unakuta ile selfishness inamfanya mtu anaona kwamba akikuposti au akifanya chochote kile, akipromote ngoma yako itahiti zaidi na utajulikana zaidi kule. Hata sisi of course tunahitaji wao, I don't think wao wanatuhitaji sisi. Kwa hiyo hicho ndio kinachotokea. Na hiyo sio kwa Nigeria tu by the way, hiyo hata kwa Marekani huko nafikiri mnaona sana. Hata Marekani akifanya collaboration na msanii mwingine ambaye ni sio Marekani, unakuta nao hawaposti, huwa hawasupport sana kama ambavyo wanasupport za kwao huko huko. Kwa hiyo hicho kitu kipo kote, ni selfishness tu.
So wabongo inabidi waache?
Well, sasa ni wewe mwenyewe, ni msanii mwenyewe, kama anaona akiacha itamsaidia sawa, lakini kwa yule kule mimi nafikiri yeye anaona kwamba hata asipopost bado wewe haumsaidii chochote. Kwa hiyo wewe kwa sisi kwa sababu tunahitaji muziki wetu kukua, nafikiri tuendelee kufanya tu, kwa sababu at the end of the day sisi tunawahitaji wao kuliko wao wanatuhitaji sisi. Yeah.
Kuna swali la mwisho kabisa bana, inasemekana wasanii, kuna baadhi ya wasanii wakaenda level za internationals, wakija Bongo wanasema kwamba wamelipwa pesa kubwa, lakini wanakuwa wanalipwa pesa ndogo. Kwa nini wafikiri wasanii wa kibongo bongo yani wana ile pesa ndogo alafu ulipaji wao unakuwa ni mashaka mashaka kwa baadhi ya mapromota, sijui ni nini, au kwa sababu ya andaji mashoko? Unafikiri kwa nini Tanzania wengi tunalipwa pesa ndogo kwenye mashows?
Mimi siwezi kusema kwamba kwa nini wanalipwa pesa ndogo, kwa sababu siku zote sisi kama sisi tukiandaa show huwa tunaelewana na wasanii na tunawalipa kile wanachostahili. Na mja kusikia msanii yote amekuja hapa kalalamika kwamba amepiga show hajalipwa au tumemrusha.
DMK lakini
Yes, hatujawahi kusikia kitu kama hicho.
Kwa hiyo huwa tunalipa zile ile ambayo wao mara nyingi unakuta, unajua mimi sio ninayepanga kama msanii nitakulipa kiasi gani. Ni msanii mwenyewe tayari unakuta ana ile pay card yake kwamba mimi bana sipigi show bila milioni 20 kwa mfano. Kwa hiyo ni msanii. Sasa kwa hiyo kama mimi nitafanya naye show nitamlipa milioni 20. Kwa hiyo ukimsikia msanii amesema bana mimi nimepiga show ya milioni 20, kuna ukweli ndani yake. Kunaweza kusiwa na ukweli ndani yake, labda akaongeza akasema nipiga show ya milioni 50 au whatever, lakini hicho mimi sijui. Mimi ninachojua ni kwamba siku zote huwa tunawalipa wasanii kile ambacho wao wana demand kulipa kutokana na value yao wao kama wao. Yes.
Ile pia cha mwisho kwambia Tanzania kama kuna show yote ya kustream kama kipindi kile cha Davido mwaka jana.
Well, mwaka huu hatuna show yote ya kustream kwa sasa hivi, lakini watu wategemee makubwa, wategemee mengi, kwa sababu mwaka ndio kwanza uko nusu sasa, bado tuna miezi kama 6 mingine hapa inakuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu vitatokea. Yes.
Bwana President MK, mimi nakushukuru kwa time yako.
Asante.
Bongo Trendy TV.